Jumamosi, siku ya ugeni, Kimo alifika ofisini mapema tofauti na siku nyingine za weekend. Kwa kawaida Jumamosi haikuwa siku ya kazi. Alimwomba Kamugisha peke yake awepo ofisini ili kumsaidia katika kazi ya kumpiga picha Jamila. Waliandaa kila kitu kikawa tayari ndani ya studio na kuwasubiri Jamila na uongozi wake wa Horizon Records. Aisha pia aliamua kufika kwa kuwa alikuwa amezoeana zaidi na uongozi wa Horizon ili kuwa mwenyeji wao. Msafara wa mwimbaji huyo maarufu uliwasili Masaki Tower saa 6 mchana. Aliambatana na meneja wake, msemaji wake, makeup artist wake wawili, stylist wake na wapiga picha wake wawili. Msafara huo ulikuwa na mabegi mawili makubwa yaliyokuwa na nguo na vitu vingine. Aisha alienda kuwachukua kwenye floor ya chini na kuwapandisha ofisini. Kimo na Kamugisha walikuwa studio tayari na taa zenye mwanga mkali zilikuwa zimewashwa. Chumba kilikuwa cheupe, utadhani kilimulikwa na mwanga wa mwezi mpevu uliofungiwa ndani ya chumba hicho. Jamila na msafara wake uliingia studio. Wapiga picha wake walikuwa wakikimbizana huku na kule kuchukua picha na video. Aisha aliwaongoza hadi kwa Kimo na kuanza kuwatambulisha.
Jamila, this is Kimo, my boss. Oh, mambo Kimo. Nimesikia mengi kuhusu wewe. Ofisi yako ni nzuri sana.
Asante sana. Napenda sana muziki wako na mimi ni diehard fan wako tangu kitambo. Kimo aliongea kwa aibu.
Oh, really? Nimefurahi kusikia hivyo Kimo.
Tabasamu la Jamila lilijidhihirisha. Kimo alikuwa haamini alichokuwa kikiona mbele yake. Alijikuta akisahau kuwa ni CEO mwenye ushawishi mkubwa na kugeuka kuwa kama shabiki wa kike aliyemuona Justin Bieber. Hakutaka kuonesha hadharani alivyopagawa, lakini moyoni alitamani kupiga kelele na kushangilia. Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kumuona Jamila uso kwa uso. Aligundua kuwa ni mrembo zaidi kwa kukutana naye uso kwa uso kuliko kwenye picha ama kwenye video zake. Hakuwa mwembamba sana kama alivyokuwa akimfikiria. Alikuwa mrefu na kiuno chake kilikuwa kama kimefungwa na mpira uliokazwa na kuwa kama nyigu na mwili wake kufumuka sehemu za hips na nyuma. Umbo lake lilikuwa kama la kuchorwa na sketi fupi aliyokuwa amevaa muda huo iliyaonesha wazi mapaja yake meupe na ya kuvutia. Ilikuwa ni adhabu kwa macho ya mwanaume kuangalia eneo la nyuma ya vikombe vya goti. Alikuwa na uso mzuri wenye umbo la yai kama wa Jessica Alba au Megan Fox. Kwa mbali tu ngozi yake ilikuwa laini kama ya mtoto mchanga. Alikuwa na ngozi nyororo, utadhani alikuwa akioga asali. Pua yake ilikuwa imechongoka kama ya mzungu. Ungemwangalia haraka ungeweza kuhisi ni Halle Berry. Alikuwa na uzuri halisi, uzuri ambao haukuhitaji makeup kumfanya aonekane mrembo. Nyusi zake zilikuwa zimechongwa vyema. Uzuri wake ungekufanya utake kumwangalia bila kupepesa macho, kuhofia kupitwa na uhondo. Ni kama alikuwa ameshushwa kutoka sayari ya mbali ambako aliumbwa kwa upendeleo. Uchangamfu wake uliendana na sura yake na kumtengenezea mvuto maradufu. Akitabasamu, meno yake meupe yaling'ara na kuzalisha nuru na miali kama nuru ya mwezi usiku. Tabasamu lake liliweza kumnyima pumzi mwanaume yeyote aliyekuwa mbele yake. Alikuwa na nywele ndefu za kari zenye rangi ya kahawia. Hakuwa mrembo tu, alikuwa zaidi ya hapo, na hakuna neno moja lililoweza kubeba sifa za muonekano wake. Alikuwa ni mwanamke ambaye akiingia sehemu shughuli zote zilisimama. Mwanaume yeyote aliyeruhusu macho yake yamtazame alijikuta akigeuka mateka kwa uzuri wake. Ni kama alikuwa na sumaku aliyoinasa mioyo ya wanaume. Naisubiri iPhone Love kwa hamu, Kimo aliendelea.
Utaipenda najua. Next month nitafanya exclusive listening party. Nitakualika.
Kimo na Jamila walizoeana mapema. Aisha na meneja wake Jamila walikuwa wamesimama pembeni wakiendelea na mazungumzo yao na kuwaacha wakiongea wenyewe.
Okay, I think you should start now.
Aisha aliwakatisha. Absolutely. Let's do it guys. Makeup artist wa Jamila pamoja na stylist wake walikuwa wakimsubiri tu bosi wao. Meza kwenye chumba kidogo cha kubadilisha nguo kwenye studio hiyo ilikuwa imejaa brands za makeup za kila aina zikiwemo Casio Colors by Beauty Brands, Laura Jira Beauty, Perfect, Smashbox, Stila, Tarte, Too Faced na nyingine kibao.
Waliungana na makeup artist wa Black Moon Creative and Advertising Sarah aliyewaongeza baadhi ya vitu. Jamila alikuwa tayari na zoezi lilianza. Katika hatua ya kwanza alivalishwa gauni fupi jeusi lenye vigoroli vidogo vilivyokuwa vimeenea kuanzia sehemu ya shingo hadi kwenye kiuno. Chini alikuwa amevaa soksi ndefu za rangi ya maziwa zilizofika magotini. Alikuwa amevaa viatu virefu vyeupe na kichwani alikuwa na kofia yenye manyoya kama ya malkia na wavu ulioziba macho yake. Okay, tabasamu kidogo. Shusha bega kwa chini. Hivyo hivyo. Yeah, yes, that's beautiful Jamila, alisema Kimo. Rudisha mabega kidogo chini. Inua kichwa na niangalie mimi. Yes, I love that one. Haya, nataka ukae kwenye hilo kochi. Panua kidogo miguu yako, ingiza mikono katikati. Yes, inua kichwa kama unataka kuangalia juu. Okay, perfect. Here we go. Kimo aliendelea kutoa maelekezo. Mlio wa kamera yake ndio uliotawala ndani ya studio hiyo. Kila mtu alikuwa kimya. Okay, naomba uinuke sasa hapo. Kimo alimfuata Jamila. Aliushika mkanda mwembamba na mweupe uliokuwa umezunguka kiuno chake na kuutengeneza vizuri. Pua yake ilikutana na harufu nzuri iliyokaribia kumpa usingizi ghafla. Mwili wake ulisisimka na mapigo ya moyo yalianza kwenda kasi. Oh my gosh, she's so beautiful, alijisemea kimoyomoyo. Muda wote huo Jamila alikuwa mtulivu na alifuata kila alichokuwa akiambiwa na Kimo. Alirudi kwenye sehemu yake na kupiga picha nyingine nyingi zaidi. Sasa Jamila, rudi kabadilisha nguo kwa shoot nyingine. Jamila alielekea kwenye chumba cha kubadilisha nguo. Baada ya dakika 10 alirudi. Awamu hii alikuwa amevalia kitopu cha rangi ya maziwa chenye maandishi I know you want it, kilichokuwa kimemshika vyema na kuacha kitovu chake nje. Alikuwa amevaa pia kaptura ya kike, jeans ya rangi ya blue. Chini alikuwa amevaa Converse nyeusi zenye ulimi wa kiatu wa rangi nyeupe pamoja na nyuzi zake. Kulikuwa na kiti cheusi kilichokuwa sehemu aliyokuwepo mwanzoni, alikuambiwa akae. Mbele yake kulikuwa na feni ndogo nyeupe iliyokuwa ikipuliza upepo kuelekea kwake. Nywele zake laini zilitii amri na kupepea kwa kurudi nyuma. Naomba weka vidole vyako viwili kidevuni and give me that fierce but sexy look. Kimo alitoa maelezo. Awesome. Now bite your lips a little. Yeah, like that. Beautiful. Simama sasa. Weka mkono wako wa kushoto shingoni. Kuwa kama unataka kupiga magoti kidogo and smile. Awesome. Awamu ya tatu, Jamila alivalishwa sweta kubwa jeusi lililofika magotini na nguo ya ndani tu pamoja na viatu vya ngozi vyenye rangi ya kahawia. Hii ilikuwa ni awamu ngumu zaidi kwa Kimo kuliko zote. Macho yake yalishindwa kujizuia kuiangalia nguo ya ndani ya Jamila iliyokuwa na rangi ya pinki iliyoonekana mara moja moja. Ilikuwa imelishika vyema umbo lake. Mapaja yalikuwa meupe yaliyong'aa, utadhani yalipakwa unga wa dhahabu. Mate yalimjaa mdomoni kila alipokuwa akiuona mdomo wake wa kuvutia uliokuwa umepakwa lipstick iliyokoza. Alimwonea wivu Branks. Ulikuwa ni mtihani mkubwa na alijitahidi kuonesha kutoshtuka. Tabasamu kwenye uso wa Jamila lilikuwa halikatiki. Kila walipokutanisha macho, alikutana nalo na moyo ulikuwa ukipasuka pa. Alitamani kupiga mayowe. Jamila, wewe ni mrembo mno jamani, nionee huruma, naumia. Macho ya Jamila yalimchanganya. Alitamani aendelee kumpiga picha siku nzima ili kumwangalia tu jinsi alivyo mzuri. Awamu ya nne, Jamila alivaa t-shirt nyeupe iliyombana pamoja na suruali ya kaki iliyokuwa na suspender ya kijivu kwenye bega moja pamoja na viatu vya Timberland virefu vilivyokuwa vimefungwa kamba nusu na kuacha sehemu kubwa ya ulimi ibaki nje. Sehemu ya chini ya suruali iliingizwa mbele ya viatu na kupiga picha nyingi alizokuwa amekaa. Nywele zake zilikuwa zimefungwa vyema kwa nyuma na kuacha mkia ukining'inia. Shughuli hiyo ilidumu kwa zaidi ya saa 5. Jamila alibadilisha nguo zaidi ya mara 20 na mitindo ya nywele zaidi ya mara 10. Ilikuwa ni kazi ndefu na kila mmoja alikuwa amechoka isipokuwa Kimo. Kwake ilikuwa ni kama ametoka kuangalia tamthilia nzuri aipendayo. Hiyo haikuwa kazi kwake. Kumpiga picha mrembo huyo ilikuwa ni starehe ya aina yake.
It's a wrap, alisema Kimo huku akipiga makofi. Thanks everybody,
Hey Kimo, I had an amazing time.
alisema Jamila.
Last time nimefanya professional photoshoot kama hii ilikuwa ni Los Angeles nilipokuwa na Branks tukishuti picha za promotion ya video ya Love Me More. No wonder watu wanakusifia.
Najaribu tu Jamila, but thanks though.
You are very good, Kimo. Trust me, you have surprised me.
Thank you.
Here is my business card. We will keep in touch.
Jamila alitoa kadi kwenye mkoba wake na kumpa. Yes, I will keep in touch.
By the way, maelekezo yote kuhusu album, title za nyimbo, maelezo yake na information zote anazo meneja wangu. I hope atampa Aisha baada ya hapa.
Okay, sawa. I believe in 7 days nitakukabidhi kila kitu. Unaichapishia wapi albamu yako?
Bado ipo London inafanyiwa mastering. Nimeambiwa kesho inaweza kukamilika. Kila kitu kitafanyika London.
Is it true kuna wimbo umemshirikisha Tinie Tempah kwenye album? Maswali ya kishabiki yalianza kumtoka Kimo.
Yes, kuna wimbo unaitwa Sitaki, nimemshirikisha Tinie Tempah. And because you are my die-hard fan, nitakupa exclusive hii. Kuna wimbo nimemshirikisha pia Keri Hilson unaitwa He Only Loves Me.
Damn, your album is gonna be fire. Can't wait to have my copy. Kimo na Jamila waliongea kwa dakika 20 zaidi kabla ya kuagana. Msafara wa Jamila ulishuka chini na kuondoka. Kamugisha alibaki studio kufunga vifaa vya studio. Kimo hakutaka kuendelea tena na kazi kwa kuwa akili yake ilikuwa imechoka. Alienda kumwaga Aisha aliyekuwa akijiandaa pia kuondoka na wakashuka pamoja.
Boss, I think your first impression to Jamila was very positive.
Alisema Aisha, honestly, I was kinda nervous at first.
You should be. Jamila is very hot.
Anyways, good job guys.
Thank you. Wapi sasa? Home ama?
Yeah, naenda kupumzika kwanza. Nitatoka baadaye.
Poa, K, bye.
Bye, see you on Monday.